Kwa nini tunafanya dua ya Fathul Jasadi? Kwa nini tunafanya dua ya kufungua mwili? Sisi sote tuliopo hapa mbele au katika uwanja huu na hata wale waliopo nyumbani, hakuna ambaye hana shida. Tunachotofautiana ni aina za shida na ukubwa wa shida. Lakini sote tunagubikwa na matatizo na shida za aina mbalimbali. Kuna miongoni mwetu hapa wana shida za ndoa na mahusiano. Ashapambana sana juu ya swala la ndoa na mahusiano mpaka kakata tamaa. Yuko mtu ana miaka 30, 40, 50, 60, hana mume wala hana mke, na kama anaye basi maisha hayana amani. Au keshaoa sana kaacha, au keshaolewa sana kaachwa. Anatamani kupata wa kumaliza naye uhai, lakini hayupo. Kuna wengine wetu hapa shida zao ni uchumi. Ashajaribu kila biashara, boda boda kajaribu, mizigo kabeba, hiki na hiki kafanya, vibarua mbalimbali kafanya, kilimo kajaribu, ufugaji kajaribu, lakini kila alichokifanya matokeo yake katika mafanikio yalikuja hakuna kitu. Kuna baadhi yetu hapa wana shida ya maradhi. Ana maradhi yanamsumbua kwa muda mrefu, ameshamaliza hospitali, Bugando na Seketule amekwenda, Muhimbili kajaribu, mwingine kesha kwenda mpaka India. Mwisho wa siku juu ya maradhi haya, waganga madaktari wamemwambia palipobaki subiri kufa, hakuna namna. Na kama hawakwenda direct, basi wameishia kumwambia huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, kuwa na subra. Manake wamekosa namna ya kutatua tatizo lake. Kuna watu hapa katika sisi shida zao ni ahadi za mafanikio. Wanaahidiwa vitu vingi vya mafanikio, lakini mafanikio, ukifika wakati wa kupata hayo mafanikio, zile ahadi zinapotea, kama vile mtu anavyotembea kwenye lami wakati wa jua kali, anavyoona mbele katika eneo lile kama maji, alafu akikaribia anakuta pakavu, hata tone halipo. Ahadi hazisizotekelezeka. Bali kila mmoja ana shida yake katika sisi. Na wengi mmekuja hapa katika dua mnataka kutatua matatizo yenu. Na sisi tumekuja hapa lengo ni kutatua matatizo yenu na ya kwetu kwa pamoja. Basi kutokana na sababu hizi ndiyo maana tumeamua tukutane katika viwanja hivi ili tukusaidie. Lakini kwa kukuombea wewe na sisi ya kwetu yanafunguka. Kwa sababu kanuni ya dua, anayemuombea mwenzie na yeye hupata sawa na kile anachokiomba. Kwa hiyo tunaamini kwa dua hii kuna mahali tutasogeza maisha yako. Msisikie maneno ya watu wanaosema kuombeana dua hakupo. Hawa wanaokwenda kuomba dua washirikina. Duniani hakuna mtu aliyekamilika na hakuna mtu anaishi bila ya kuwa na adui. Yaani wewe fanya vizuri utakavyofanya, wakukubeza wapo tu. Hebu angalia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Siku moja Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam alimfuata Allah mikati, akaenda kumuomba, akamwambia, ya Rabbi, mi nabii wako, alafu nabii unayenipenda ni mmoja katika wana wa Israeli. Mimi nataka watu wote naowaongoza na watu wote wanaonisikia wanipende. Hiyo ndo shida yangu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ama hakika umeniomba jambo ambalo sijaliumba. Yaani hilo jambo la kupendwa na watu wote, mi sijaliumba hilo. Mimi mwenyewe ambaye ndio nimeumba watu na viumbe, Basi hao watu kuna wengine wananikataa. Nawapa riziki mimi, nimewapa uhai mimi, nimewaumba kwa hiari yangu, nimewapa akili na wanatumia akili zao kunikataa. Itakuwa we Musa mtume wangu, hivyo unavyoishi kundi linakukubali na jingine linakukataa. Ndiyo maumbile ya viumbe niliyowaumbia mimi. Kwa hiyo wewe mama yangu uliopo hapa, wewe kaka yangu uliopo hapa, wewe baba yangu uliopo hapa, usitarajie katika dunia hii utaishi watu wote wanakupenda. Hata kama kila ukiamka asubuhi unagawa 5,000 5,000 mtaa mzima, wale wale watakaopokea 5,000 5,000 ndio watarudi nyuma waseme anajifanya ana hela sana, atagawa pesa ataweza, ngoja ziishe tuone. Yaani mwanadamu hana jema analofanyiwa alafu wote wakalisapoti, haiwezekani. Kanuni ya binadamu ni kukosoa tu. Sasa wakikosoa, sisi wajibu wetu sio kuacha, wajibu wetu sisi ni kutenda. Na wakati mwingine unapotoa ushauri kwa watu, ule ushauri ukakataliwa, kisha wewe ukafanya, ndiyo suna ya Mungu haswa. Maana si suna ya mtume, suna ya Mungu mwenyewe. Kutoa jambo, kutaka jambo, kulizungumza jambo, alafu watu wakalikataa, hiyo ndiyo suna ya Mungu mwenyewe. Allah alipokuwa anataka kumuumba Adam, alitoa taarifa kwa malaika. Akawaambia, mimi nataka kuumba mtawala, nataka akasimamie dunia baada ya majini kufanya ufisadi katika ardhi. Malaikatur Rahmani wakamwambia, ya Rabbi, unataka kuumba kiumbe ambaye ataleta ufisadi? Unataka kuumba kiumbe ambaye atamwaga damu? Unataka kuumba kiumbe ambaye atafanya madhambi? Na sisi tunakushukuru, sisi tunakuabudu, sisi tunakutukuza, achana na kuumba huyo. Lakini Allah hakusikiliza maneno ya malaika, japo hoja zao walizozisema zote ndio tunafanya binadamu, na Mungu alijua wanaosema malaika ndio tutakayofanya, lakini Mungu alimuumba wala hakujali rai ya malaika. Kwa hiyo sio kila unachokatazwa uache kufanya, unaangalia maslahi ya kile unachokifanya, idadi ya wanaokataa na idadi watakaofaidika, nani wengi, basi fanya. Na hiyo ndo definition ya halali na haramu katika Uislamu. Halali katika Uislamu ni jambo lenye manufaa mengi kuliko madhara, na haramu katika Uislamu jambo lenye madhara mengi kuliko manufaa yake. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kupeleka ujumbe. Nataka niwaambie, wengi wenu mtafaidika na dua hii, tuseme inshallah. Lakini katika maisha yako unatakiwa ujue adui wa kwanza wa maisha yako ni nani. Mwanadamu ana maadui wakuu watatu katika maisha yake. Adui wa kwanza ni uchawi. Hauonekani, lakini watu wengi mnasota maisha kwa ajili ya uchawi. Watu wengi katika familia zenu kuna wachawi. Tangu ukiwa mdogo walikuona wakati unashika namba 1 na namba 3, yani ndani ya 5 bora, wakati uko shule ya msingi watu walikuwa wanakuona. 5 bora uko sekondari watu walikuwa wanakuona. 5 bora uko high school watu walikuwa wanakuona. 5 bora unaingia university unataka kupata vyeo watu walikuwa wanakuona. Walipogundua hilo wakakupiga pini kabla ya muda wa kufanya kazi. Na ndiyo maana kuna watu wana vyeti vizuri vya ushindi na mafanikio, vya kufaulu vizuri katika masomo, lakini hawana kazi. Na mtu ana digirii, anatembea kwa mguu na raba ya mtumba ishavaliwa Ulaya, yeye anavaa tena hapa tena anaiita mpya. Anakuwa na maisha hayo kwa nini? Wako watu weshampiga pini, wako watu weshamfanya asiwe na maisha mazuri. Wenzake wakipeleka vyeti wanapata kazi, yeye hapati kazi. Wako watu waliona nyota yako ya mafanikio, walijua wewe ukifanya biashara yoyote utatoka, wakakupiga pini kabla hujajua. Alafu wakati unafungua biashara, mwezi wa kwanza na wa pili faida nyingi, kuanzia mwezi wa tatu unainama mporomoko, Kila unachojaribu kimegoma. Ulianza na mtaji wa milioni 1, milioni 5, milioni 50, bilioni, lakini saizi una maisha magumu, za kula pia unazipigia hesabu. Wajanja waligundua wewe nani, wakakupiga pini mapema usifike kwenye mafanikio. Kuna watu walijua kwa status ulionayo wewe utakuwa mke wa mtu mheshimiwa, inawezekana ukaolewa na mtu mwenye uwezo, familia yenu maskini ikapata maisha mazuri, lakini walipogundua hilo wakakupiga kipande cha jini, jini mahaba akakukaa. Sasa hivi hata wa kukuchumbia hauna, una sura mbi, una sura nzuri na una kila aina ya sifa ya kuwa mke wa mtu, lakini pia anayekuambia mambo hayupo, na akikutongoza mtu akikupata anavyokurandia mpaka unafika mahali unasema huyu nikimkubalia ndiyo maisha yangu yamekamilika. Akikupata anakuchukia kuliko anavyokupenda. Ukituma message pia anakutukana, mpumbavu nini, kwani huna wa kuwatumia message? Kwa sababu keshamaliza kiu na haja yake, una miguso ya shetani ushapigwa nayo. Adui wa kwanza ni uchawi. Adui wa pili wa maisha yako ambaye ni hatari sana ni hasadi, kijicho. Na bahati mbaya katika mahala pamekaa vibaya ni kwenye hasadi. Mtume sasa asema lau sikutangulia kadari ya Mwenyezi Mungu basi umma wangu wengi wangedhurika na swala la kijicho, hasadi. Hasadi unaweza kumfanyia hata mwanao wa kumzaa. Hasadi unaweza kumfanyia hata mkeo. Hasadi unaweza kumfanyia hata mumeo. Na wako watu washapatwa na haya. Na hasadi unaweza kuifanya ima kwa kukusudia au kwa kutokukusudia, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyokuumba. Wako watu wanafanya kazi, wako watu wanahangaika kutafuta uchumi, lakini siku akigombana na mkewe nyumbani, alafu mkewe akawa hilo jambo halitaki, akamwambia na tutaona hicho unachofanya, kama umenunua nyumba, umenunua kiwanja utakujenga, tutaona sasa kama utajenga hiyo nyumba, na hicho kiwanja atauza. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Yaani akikwambia utaona imekwisha kwako. Akwambia yani ndo unafanya ukunishirikisha, hakiwi ndo hakiwi. Kuna watu wameumbwa na udongo wa shari, wameumbwa na mwili wa hasadi, ulimi wake ni uchawi. Hata kama ye mwenyewe hajakusudia kuroga, lakini ukikwaruzana naye unaingia kwenye matatizo. Na haya tunayo kwenye majumba yetu, na haya tunayo kwenye familia zetu, na haya tunayo katika maisha yetu. Watu wengi wana maisha magumu. Sio kwamba watu hawataki kula milo mitatu. Imefikia mahali wengi wetu tunakula tunachopata, hatuli tunachotaka. Wengi wetu hapa tulipo, wallahi tunakula tunachopata. Una budget na kile ulicho nacho siku hiyo, sio unaamua. Hakuna. Yani kama tutaulizana hapa, nyumba ngapi zina special diet kwa wiki? Jumanne wali nyama na samaki, Jumatano wali maharage, mboga mboga na cabbage sio na vitu gani, Alhamisi ndizi za kuchoma sio na kukaanga na chipsi, Ijumaa wanakula hivi. Hawapo. Kuna mtu hali chipsi mpaka apate ofa ya kununuliwa kwa muuza chipsi. Wengi tunakula tunachopata, hatuli tunachotaka. Lakini sio kwa nini huli unachopata? Kwa sababu kuna nguvu za giza zimekuzunguka. Kwa sababu kuna shetani amekupanga wewe, kuna vitu vibaya vimekuzunguka, maisha yako yamekuwa magumu. Ndiyo maana kila unachokifanya hakiwi, ndiyo maana kila unalolipanga haliwi. Naomba unisikilize vizuri haya ninayoyasema. Wewe unayenisikiliza, kama unaona ya kwako hayaendi, mipango yako haiwi, kila unachokijaribu kinagoma, basi kuna mahala umeshikwa kati ya moja miongoni mwa vitatu. Ima umepigwa hasadi au umepigwa uchawi, na ikishindikana hayo basi umepigwa na wa shetani. Na mashetani wako wa namna mbili. Kuna shetani katika mwanadamu na kuna mashetani katika majini. Mashetani katika wanadamu ndio wale wanaokurudisha wewe nyuma katika maisha. Wewe una shida, una maradhi, una Mahitaji unataka kuyaondoa katika shida yako. Watu wanakuja kusoma dua, mtu anakwambia usiende huko. Sawa, sasa mimi nisiende kule kwa sababu washirikina. Wewe kituo chako cha kunisaidia mimi kiko wapi? Wale washirikina siendi. Sasa wewe unapotoa huduma ili sisi tuje tusaidiwe kwa njia anayoitaka Mungu, kituo kiko wapi? Hakipo. Kwa maneno ya Biblia wamekuwa kama Mafarisayo, wanawafungia watu ufalme wa mbinguni na wenyewe hawaingii, na wanaotaka kuingia pia wanawazuia. Sasa wewe akili yako kama haijichanganui, na wewe unaanza kufikiria, lakini kule mimi siendi. Unakata tamaa, lakini mimi siwezi kupona tena. Unakata tamaa, lakini wale wanaweza kuwa waongo. Swali linakuja, tunakuja kufanya dua. Dua ni bure, tunakuibia nini? Dua ni bure, unaibiwa nini? Nani kaambiwa akija hapa dua 1000? Nani? Nani katika mji wa Mwanza kaona tumesimama tunatangaza msikitini tunataka pesa za matangazo? Nani? Kila kitu tumefanya sisi. Pesa za matangazo tumetoa sisi, hoteli tunakaa sisi, kula tunajihudumia wenyewe, mapambo tunatoa wenyewe, vyombo tumelipa wenyewe. Wewe tunakuibiaje? Huo wizi unaibiwaje? Huyu naye ni shetani kama walivyo mashetani wengine, tofauti yake yeye wa miguu miwili, binadamu, anazuia watu wasifanikiwe. Sasa ukimsikiliza shetani huyu, wewe ndio unayekwama. Wewe ndio unayekwama. Cha msingi ni kushiriki katika dua hizi.